Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Mungu mwenyezi na mwenye huruma, tukiwa tunaendelea kuadhimisha mwezi wa tano, mwezi wa Mama Maria, tunajileta mbele yako tukiambatana na kwa sala za mama yetu ambaye anatuombea, anatubeba na anatuleta kwako. Tunakuomba ee Mungu utusaidie kila hali tunayokuwemo, katika changamoto zetu, katika furaha zetu, ili tuweze kujua na kushiriki pamoja na mama yetu katika utukufu wako. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu wapendwa, wapenzi wa Mama Maria, wapenzi wa utume wake, hasa kupitia kwa Radio Maria sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na mshiriki wake Radio Mbiu sauti ya Faraja. Karibu tutafakari juu ya makuu ya mama yetu Mama Maria, makuu ambayo Mungu alimtendea mama yetu na kupitia kwake akatutendea sisi, kwa sababu mama hachoki kuwa pamoja nasi, hachoki kutusaidia, hachoki kutufariji, hachoki kutubeba na hachoki kutusaidia kwa kila changamoto tunayokuwa nayo. Katika kipindi kilichopita tulimwona Mama Maria akiwa katika mahangaiko makubwa, kwa sababu baada ya kupashwa habari na malaika Gabrieli kwamba atakuwa mama wa Mungu, mimba ikaonekana kabla hajakaribiana na mchumba wake Yosefu. Na hivyo wakati ule ilipoonekana, alitengwa, alionekana vibaya, alisemwa, alisengenywa. Hata na Yosefu mchumba wake mpendwa, licha ya kuwa mtu mwenye haki na mtu mwenye huruma na mtu mwenye upendo, alitaka kumwacha kwa siri. Katika kipindi hicho hali ilikuwa ngumu kwa mama yetu, ilikuwa ngumu sana. Na wewe jiweke katika nafasi yake. Hakujua hata Yosefu atafanyaje, hakujua watu watafanyaje. Alikuwa ameshika kitu kimoja tu, imani yake katika Mungu. Alikuwa ameshika kitu kimoja tu, kwamba malaika alichomwambia Mungu atapata namna ya kumpitisha, lakini atampitishaje hakujua. Hivyo alijisikia huzuni mwingi, alijisikia upweke, alijisikia kutengwa na alijisikia mateso ya roho. Ingawa baadaye Yosefu alikuja kupata ile ndoto, lakini Mama Maria katika kipindi chochote ilikuwa hali ambayo kila mmoja anayepita kipindi kama hicho anaielewa. Lakini katika hali hiyo ngumu, katika hali hiyo ya mateso, katika hali hiyo ya wasiwasi mkubwa, alikumbuka kwamba kuna mama mmoja ambaye naye amepata neema ya Mungu, ambaye naye yuko katika njia ile ile kama yeye, ambaye naye amebarikiwa kama alivyoambiwa na malaika. Akasema bila shaka huyo mama atanielewa, labda yule mama ambapo wengine wananitenga atanipokea licha ya hali yangu nilionayo ambayo haieleweki kwa watu. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 30 mpaka 40. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti, kwa sababu Zakaria naye alikuwa amemwona malaika huyo huyo Gabrieli aliyemwambia kwamba mke wako ingawa umri umepita atazaa mtoto na utamwita Yohana. Na alipofika pale kwa Elizabeti, yule ambaye naye alikuwa amepata ule ujumbe, hata kabla hajamueleza, sio tu Elizabeti alimpokea kwa mikono miwili, sio tu Elizabeti alimtia moyo, bali aliingia katika ujumbe wa Bwana. Luka 1:41 mpaka 45. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mama Maria alipopata maneno hayo mazuri ya kumtia moyo, alijazwa na nguvu. Mama Maria alisahau uchovu wake wa safari. Mama Maria alisahau mahangaiko yake. Mama Maria alisahau maswaibu yake. Mama Maria alisahau wasiwasi yake. Alisahau maumivu yake. Alisahau kutosikia au kutojua au kutoona watu wanaomuunga mkono au watu wanaomwelewa, kwa sababu alipata mtu mwingine ambaye alimwelewa. Alipata mtu mwingine ambaye waliweza kushirikishana, ambao wote walikuwa na kauli moja ya kumpenda Mungu, ambao wote walikuwa na kauli moja ya malaika, ambao wote walimjua na walisadiki katika yale yanayofanywa na Mungu. Na Mama Maria katika hali hiyo ya kuwa amemkuta mwingine ambaye anaelewa, naye Roho Mtakatifu akamjia, nguvu za Mungu zikamshika, raha ikamwingia, furaha yake yote ikarudi, na furaha yake yote akaitoa. Na ndipo akaimba wimbo ambao sote tunauimba na tunaurudia, wimbo wa Mama Maria. Akaimba wimbo wa Magnificat, wimbo wa Magnificat. Wimbo huu unaimbwa, Mama Maria anaonyesha kwamba Mungu huwasaidia wale wenye shida, huwasaidia wale wenye wasiwasi, huwajali wanyonge na maskini na huwainua juu. Huu ni wimbo mzuri ambao umeimbwa na Wakristo kwa miaka zaidi ya 2000. Akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake, kwa maana tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Yaani ameona sasa utukufu ule, kwa sababu amekutana na yule ambaye amemwelewa, amekutana na yule ambaye wanakwenda sambamba katika baraka za Bwana. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema yake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Haya ni maneno ya mama ambaye kabla ya hapo alikuwa na huzuni, kabla ya hapo alikuwa na wasiwasi, kabla ya hapo hakuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kumwambia furaha yake na maswaibu yake. Lakini baada ya kumwona mtu, maswaibu yake yote yalisahaulika, akakumbuka tu zile furaha alizokuwa nazo, ule utakatifu aliyouingia ndani yake. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao, akawaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema yake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Huu ni wimbo wa Mama Maria baada ya kukutana na Elizabeti, baada ya kusikia habari za Elizabeti, akaenda kwake na hakupata hata sababu ya kwa sababu yule alimwelewa, yule alimwelewa. Hii inakuja kwetu sisi katika maisha yetu. Tunajikuta na maswaibu kadhaa, tunajikuta na changamoto kadhaa, tunajikuta na shida hapa na pale, lakini tusikubali kubaki na shida hii ndani yetu peke yetu. Tusijifungie ndani ya shida yetu, tusijifungie ndani ya maswaibu yetu, tusijifungie ndani ya matatizo yetu, tusijifungie ndani ya wasiwasi wetu, kwa sababu ukijifungia wasiwasi huu hata mdogo unalipuka unakuwa mkubwa. Hata katu kadogo kanaonekana ni kakubwa, kwa sababu kako ndani yako, unakatafakari. Nenda. Nani wa kumkimbilia kwanza? Ni Mwenyezi Mungu. Nenda kwa mama, akusindikiza, akutwale, akupeleke kwa Mungu, akusindikize, akupeleke kwa Mungu, ili kusudi maswaibu yako, changamoto zako, shida zako zote uweze kuzimwaga pale kwake Mwenyezi Mungu. Uende kwa Mama Maria useme, mama, wewe unanielewa, hata kama lugha yangu namna ya kusali sijui, mimi ni 1 2 3, nilivyowaambia kwamba ile bla bla ya mtoto mama anaijua, ile bla bla ya mtoto mama anaijua. Usikubali ubaki nayo, nenda kimbia. Na ukisha mwaga pale, jisikie ni kama umeachia, ni kama umepumua, na wewe utaweza kuimba, na wewe utaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyofanya Mama Maria. Na wewe utaweza kusema, Mungu wangu, nami niko pamoja nawe. Mambo yangu umeyasikia, nimeyaweka mahali salama, nimeyaweka mkononi mwako. Mimi nafanya juhudi zangu zote, lakini hapa nimefika ukomo wangu. Hapa nguvu zangu zote zimeisha. Hapa siwezi kufanya la zaidi. Niweke kwa nani? Nimwambie nani kama sio mama, kama sio Mungu? Na kama nakwenda kwa Mungu, nitakwenda na nani? Nani hata nifanya nisikie kwamba niko vizuri ninapokwenda kwa Mungu? Nakumbuka wazee wetu walipokuwa nakwenda kwa mfalme, walikuwa wanapikia kanyumba kamoja kalikuwa Wahaya walikaita katoigo. Yani ndio kanyumba ka mama wa mfalme, ka mama wa yule kiongozi, ili wakipita pale mama yule aje adokeze kama Maria alivyodekeza kwamba hawana divai. Na sisi vile vile twende kwa mama. Sasa licha ya kwenda kwa mama, Vile vile kuna na watu wengine ambao tunakwenda pamoja kama Mama Maria alivyokwenda kwa Elizabeti. Unapokwenda kwa rafiki yako, usiende kwa yule ambaye ni kwa sababu ya ubaya wake, kwa sababu ya mambo yasiyokuwa ya Mungu. Yule ambaye anamstai Mungu, yule ambaye ni mcha Mungu, yule ambaye mnatembea pamoja katika sala, yule ambaye mnatembea pamoja katika kumwomba Mungu, nenda kwa huyo. Uwe na mtu ambaye unaweza na mwenyewe kummegea yale ya kwako, ambaye mnaweza mkapiga pamoja magoti, mkasali kwa Mama Maria, mkasali kwa Mungu kupitia kwa mama. Walipo wawili au watatu wakisali pamoja, mimi niko katikati yao. Unaposali ni vizuri unaposali peke yako, lakini ni vizuri zaidi unaposali na wengine ambao mnaombea kitu ambacho chote mnakishiriki, nyote mnakielewa. Hapo utakuwa umekuwa tajiri wa sala. Tuwe na watu wa kutusaidia, tuwe na watu wa kutubeba, tuwe na watu wa kuweza kumwambia mambo yako ukasikia walau ile kuna mtu mwingine ambaye naye anasema pole, ambaye naye anasema pole. Hapo hiyo itaweza kutusaidia vizuri, itaweza kutusaidia vizuri. Kwa mfano katika kipindi hiki tuko katika kipindi kigumu cha korona, ambapo watu wana shida. Na napoongea juu ya korona, sio korona tu. Korona ni kitu cha ugonjwa, sio wote wameugua, ni waugua ni wachache, labda ni wachache, lakini kuna vitu vinavyoambatana na ugonjwa: kazi, biashara, namna ya kuishi, kujifungia na vitu vingi sana vinavyokupa wasiwasi. Na hata sio korona tu, hata na majanga mengine, kwa mfano mafuriko. Mafuriko yanakuja, ni wasiwasi. Na yakija katika kipindi cha korona ambapo mambo yote yanakwenda magumu, uchumi mgumu na kila kitu kigumu, yanakuwa magumu zaidi. Kwa mfano hapa Bukoba, mimi leo ni Jumapili, baada ya misa nikaanza kutembelea watu pale penye shida. Nimekwenda sehemu za mafumbo hapa Bukoba, manyumba kule chini pale karibu na mto Kanoni yote yamefurika, maji yako juu. Nikaenda Nyamkazi, maji yako juu, manyumba yamebomoka, watu hawajui wafanye nini. Nikaenda Mwaroni Bukoba pale Kiroyera na pengine pamebomoka. Kaenda Buyekera, mambo yamebomoka, manyumba yako kwenye maji. Hayo ni maswaibu yanayotupata sasa. Na wewe ndugu yangu, kama wewe una uwezo, kama unaweza kukaa pamoja, msaidie mwenzako akija kwako, msikilize. Hata kama hauna cha kumsaidia, walau msikilize, usikilize maswaibu yako, mwambie pole. Ile pole tu itampa nguvu, ile kuonyesha kwamba uko pamoja naye. Hana mahali pa kulala, mweke kwenye sebule lako. Sebule lako likikaa tupu linafanya kazi gani? Mweke pale alale usiku huo, ili walau ajue kwamba nimelala kwa mtu. Kuna mtu ambaye kulala nje ambapo mtu ana mahali pote pale hapana cha kufanya. Tusaidiane kuwa Elizabeti, kuwa Elizabeti, ili umpokee vizuri yule Mama Maria anayekuja kwako, Mama Maria anayekuja na maswaibu yako. Hivyo na sisi sio tu twende kwa Elizabeti, lakini na sisi tuwe Elizabeti wenye sikio la kusikia. Tuungane na Mama Maria kuwasikiliza watu, kupokea shida za watu, watoto, wajane, maskini, wasio na makazi, wasio na uwezo. Tuwasaidie pale tunapoweza, tuwasikilize, tuwatie moyo. Mama Maria aliyekuwa na wasiwasi, ilitosha tu kusikia ile neno la Elizabeti, neno la kumtia nguvu ya kusema wewe umebarikiwa, wewe. Niliposikia maneno ya sauti yako toto kikarukaruka, Mama Maria akalipuka kwa furaha na kaimba wimbo wa Magnificat. Na wengine hata kama wana shida, sio kwamba shida za Maria zilikwisha, hapana, hazikwisha, lakini kwa kumpata mtu aliyemwelewa moyo ulilipuka. Na wewe wafanye wengine walipuke kwa furaha, kwa sababu maswaibu yao, furaha zao umezipokea. Sio kupokea matatizo tu. Hata mtu mwenye furaha akija na furaha yake kwako akakuhadithia, shiriki katika furaha yake, furahi pamoja naye. Lakini akiona kwamba amekuja na furaha, amefanikiwa, wewe furaha yake inakuwa huzuni kwako, kufanikiwa kwake kunakuwa huzuni kwako. Hapo wewe sio Elizabeti, wewe sio Mkristu, wewe sio mwana wa Mama Maria. Mwana wa Mama Maria hufurahi na wanaofurahi. Mwana wa Mama Maria huhuzunika na wanaohuzunika. Na hiyo ni wewe na mimi, tufurahi na wanaofurahi, tuhuzunike na wanaohuzunika. Wakileta maswaiba yao tuyapokee, na tukiyapokea tuweze kwenda nayo, tuweze kuwatafutia suluhu pamoja. Mara nyingine mwingine anataka kusikilizwa tu, Na akipata mtu wa kumsikiliza, yeye suluhu anayo, lakini kwa kumsikiliza ndio yeye anaanza sasa kufikiria juu ya suluhu afanye nini, kwa sababu amepata sikio sikivu, amepata sikio sikivu. Na wewe kuwa lile sikio sikivu, kuwa Elizabeti, na hapo utamfanya mtu huyu aimbe Magnificat, moyo wangu wamtukuza Bwana, moyo wangu unafurahi kwa Mungu Mwokozi wangu, naye atafurahi na atamtukuza Bwana. Hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu tunapokuwa leo tunaadhimisha mwezi huu wa tano ambao ni mwezi wa Maria, ambao katika mbio za Mama Maria Mariathon 2020, marafiki wa Radio Maria wamesema ni nyota ya matumaini. Iwe nyota ya matumaini, nyota ya matumaini kwa wale hata walioathirika na korona, ili waweze kupona. Iwe nyota ya matumaini kwa wale ambao wamepata matatizo kwa sababu ya makandokando ya korona, ili waweze kupata nyota ya matumaini ambaye ni mama, nyota ya mashariki, nyota inayokuja. Huyu mama ambaye amechukua yote hayo lakini akayafanya yakatoka furaha, ambaye amepokea changamoto, ambaye amepokea shida zote akazifanya zikawa furaha. Na sisi vile vile tukubaliane na ndugu zetu marafiki wa Radio Maria, marafiki wa Radio Mbiu, ili mwezi huu wa tano, ili kazi zetu hizi zote ziwe nyota ya matumaini. Lakini nyota ya matumaini sio kwamba tunaipata kutoka kwa wengine, lakini na sisi vile vile tuchangie katika ile nyota ya matumaini kwa kukaa na wengine, kwa kuwafariji wengine, kwa kuwasaidia wengine. Hapo kweli itakuwa nyota ya matumaini. Na nyota ya matumaini hii vile vile tusaidie kuieneza, tusaidie kuitangaza, ili kila kona ya Tanzania na kila kona ya ulimwengu isikie ile sauti ya mama, isikie sauti ile ya matumaini, ipate ile furaha, ipate ile faraja, ipate ile sauti ya Kikristo nyumbani kwao. Na itapataje kama mimi na wewe tutaiwezesha? Kama mimi na wewe tutaiwezesha. Ninarudia tena, nimeshaisema na tena na tena kwamba kuna watu wengi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mamia ya watu wanaojitoa, wengine wanalala kwenye mastudio, wengine wanafanya kazi ili sauti ya mama ifike kwa kila mtu, ili ifike kwa kila mtu. Kuna watu wanaotoa muda wao, kuna watu wanaotoa karama zao, kuna watu wanaotoa uwezo wao, wanatoka kwenye familia, wanatoka kwenye kazi, wanatoka sehemu zozote zile, wanajitoa, na sisi tuwawezeshe. Na mwezi wa tano ni mwezi maalum wa kukimbia na mama, Mariathon. Katika mbio za ulimwengu wanafanya marathon, sisi tunafanya mariathon. Tunakimbia na mama, tunatembea na mama, tunasawazishana na mama katika kila kitu tulicho nacho. Na tunafanyaje? Kila mmoja wetu anachangia kile kidogo alicho nacho, kile kidogo alicho nacho, na sio mara moja, sio mara mbili. Hata ukipata unamenya kidogo unampa, unamenya kidogo unampa, unasema kale kadogo ninakotoa tone na tone ujaza kibaba, katasaidia hata sehemu zile. Mwaka huu Radio Maria inataka ienee karibu kila kona ya Tanzania. Kuna sehemu nyingi ambapo Radio Maria haijafika, ambao hawajaweza kupata sauti ile, na huu ndio wakati wa kuanza vituo vingine. Tunashukuru Mungu, Radio Maria imeachiwa sasa kuweza kwenda taifa zima. Tuiwezeshe ili na yule ambaye hajapata ule ujumbe aupate. Unaufurahia wewe, unafurahi kuupata, kwa sababu unapokuwa hata unalala unaweza kuacha hata redio inaimba neno nyimbo za Mama Maria, na usingizi unakwenda mororo mororo, hata na maswaiba yako yanakwenda mororo mororo, kwa sababu naona mama amekubeba. Tusaidie na wengine wabebwe, tusibebwe peke yetu. Na tutasaidiaje kuwabeba kama tutachangia? Bahasha zinazungushwa katika maparokia yetu, katika vigango vyetu, na sisi tuwe mawakala wa kupeleka hizi bahasha mpaka jumuiya ndogo ndogo. Hata mtu akitia 1000, ile 1000 itaongeza na 1000 nyingine na 1000 nyingine, na zitajenga kituo cha redio, kitajenga kituo cha redio, kitawezesha, kitalipa umeme wa kufanya redio iende hewani, kitanunua mashine za kwenda hewani, Tumeanza, tumesaidiwa na wengine. Waitaliani tunawashukuru sana, wamekuja hapo wametoa hela nyingi sana, wao wakitoa senti kwa senti, na sio wanaotoa sio matajiri, hapana, ni wale wadogo wanaotoa shilingi 1000, 2000, 1000, 2000, na tumeweza kujenga Radio Maria mpaka sehemu nyingi. Sasa kuendelea, wanasema na ninyi endeleeni, twende na sehemu nyingine ambapo bado hawana chochote kabisa. Sasa sisi tumeshasikia, tumeshaiva, na wewe kuwa mmojawapo wa wale ambao sio tu wanapokea lakini wanatoa, na usijali kwamba ulicho nacho ni kidogo, ni kikubwa. Nakumbuka yule mjane aliyotoa senti 2. Bwana Yesu akasema huyu mjane ametoa kikubwa, kwa sababu kila alicho nacho ametoa kila kitu alicho nacho. Na wewe kile kidogo ulicho nacho toa, kwa sababu Mungu ndiye anajua uwezo wako na Mungu ndiye anayekusaidia. Hivyo ndugu zangu, katika bahasha weka chochote, nasaidia wengine waweke chochote. Sio bahasha tu, kuna 100 200 inajulikana, tunaisema sana 100 200 ni usemi wa Radio Maria, 100 200 kupitia Airtel, kupitia Halotel, kupitia M-Pesa, kupitia Airtel Money. Basi we cheza tu mchezo ule, tia 500 ta inakwenda, 1000 ta inakwenda. Basi ukisema kila wiki nitakuwa natoa 1000 1000 500 500 500 500, basi wiki zinakwenda tena, haujisikii unatoa. Na kama una uwezo sema nitatoa 10,000 10, 10,000 10, Mungu akubariki. Na alipotoa 10,000 ongeze nyingine na nyingine na nyingine. Mama mwe, mama anatupa neema. Na hata kuhakikisha atakuongezea, kwa sababu haijasikika kwamba yule aliyemsaidia ametoka kapa, haiwezekani. Hivyo nakuomba, tunajua njia ya kutuma zile 100 200, na kama hujajua inaelezwa, wataieleza kila wakati. Sikiliza redio, wanaieleza kila wakati. Katika zote hizo miamala yote hiyo ya pesa unatuma kidogo. Sio hatutaki wewe uumie, hapana, ila tunataka tumegeane kidogo, tumegeane kidogo. Na siwezi kuacha kila mara kuwakaribisha wenzangu wa Kagera, kwa sababu hapa niko Radio Mbiu. Kagera sisi ni wapendaji sana wa Radio Maria, ni marafiki wakubwa wa Radio Maria, na namba yetu ni 15. Nisikia mmoja akasema nimeandika 5. Hapana, usiandike 5. 5 nadhani ni Mbinga. Nashukuru sana uliwasaidia watu wa Mbinga, lakini sisi nataka utie 15. Utie 15 ili uweze kusaidia. Narudia tena ninapomalizia kwamba sote katika shida zetu, katika furaha zetu, tutembee na mama. Leo nimeongelea mama alivyomtembelea Elizabeth, kwa sababu alijua kwamba yule tunapatana katika kumwomba Mungu, tunapatana katika kumpenda Mungu. Na wewe patana na Mama Maria, uende kwa mama, patana na ndugu zako wale ambao nao wanapenda Radio Maria, hao nao wanampenda Mungu, wataweza kuwa pamoja nao katika shida zako na katika furaha zako. Neno la mwisho ni kwamba sote tujihadhari, tufuate masharti tunayopewa ili tuepukane na hii korona, kwa sababu Mungu nilinde na wewe ujilinde. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie ninyi nyote na ibaki nanyi daima.
Amina.